Wakati China ikipinga utaratibu wa dunia unaotawaliwa na Marekani, inajitahidi kuongeza ushawishi wake wa kimataifa, huku fedha yake ya yuan ikiibuka kwa mshindani mkuu kuchukua nafasi ya dola kama sarafu ya akiba ya dunia. Zaidi endelea kuwa nami ufahamu kuhusu haya. China ambaye ni mshindani wa uchumi wa pili ukitoa Marekani, sasa inaishawishi dunia kutumia sarafu yake ya yuan. Lakini wakati huu nchi hiyo kwa ya pili kwa uchumi mkubwa duniani ikiwa na pato la taifa la dola trilioni 17.7, ya pili baada ya Marekani yenye dola trilioni 23.3. China imekuwa ikiimarisha kuenea kwa sarafu yake kitaifa katika mfumo wa fedha wa kimataifa dhidi ya ubabe wa dola za Marekani. Kulingana na data za hivi juzi kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa yuan au renminbi, RMB sasa inashika nafasi ya tano kwa ukubwa duniani, sarafu ya akiba ikiwa na asilimia 2.69 ya akiba ya fedha za kigeni katika RMB. Inafuata baada ya dola, euro, yen ya Kijapan na pauni ya Uingereza kwa mtiririko huo. Mbali na kukuza ushawishi wake wa kiuchumi, kuifanya RMB kuwa ya kimataifa pia ni sehemu muhimu ya harakati za Beijing ya kupanua nguvu zake katika siasa za kimataifa. Jina ni bandia, dhamana ya yuan, taifa la Asia Mashariki lilianza kwa mara ya kwanza kuwezesha matumizi ya yuan katika shughuli za soko na usuluhishi wa biashara ya kimataifa mnamo mwaka 2009 kwa kuchukua hatua ya kuruhusu baadhi ya makampuni kutoa ankara na kukamilisha miamala kupitia yuan na makampuni kutoka mataifa ya ASEAN, Hong Kong na Macau. Sera zinazofuata mkondo huo zikiambatana na ongezeko la biashara za yuan nje ya nchi zilikuza kuenea na ukwasi wa sarafu hiyo nje ya Uchina bara. Masoko mapya ya dhamana ya yuan nje ya nchi pia yalianzishwa huko Asia na Ulaya. Wawekezaji wa kigeni pia walihimizwa kufanya biashara ya hisa fulani na Shanghai, Hong Kong Stock Connect iliyozinduliwa mwaka 2014. Walipewa ufikiaji zaidi wa soko la dhamana la nchi kavu la China mnamo mwaka 2017 na mpango wa ufikiaji wa soko wa Beijing wa Bond Connect. Mfumo huo pia ulifanya kazi kwa njia nyingine kuwapa wawekezaji kutoka China bara kupata masoko ya nje ya nchi ili kuifanya sarafu yake kuwa ya kimataifa. Beijing pia ilitia saini kiwango kikubwa zaidi cha mipango ya kubadilishana sarafu duniani. Ilianza mikataba ya hatima ya dhahabu na mafuta ghafi yenye madhehebu ya RMB na kufanya RMB ipatikane kwa wanachama wa mpango wake wa Belt na Road kwa ajili ya ufadhili wa makazi ya biashara, pamoja na mikopo na dhamana za kutoa kutoka Benki ya Uwekezaji ya Miundombinu ya Asia. Uchina pia imekuwa ikifanya kazi ya kukuza yuan pamoja na sarafu zingine za ndani na mshirika wake mkubwa zaidi kibiashara, Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia kwa maana ya ASEAN. Mwanachama mmoja Malaysia wiki hii alirejesha maelezo ya muda mrefu ya kuanzisha mfuko wa fedha wa Asia ili kuondoa utegemezi wa Asia kwa dola, akisema hakuna haja ya kuendelea kutegemea dola ya Marekani katika uwekezaji. Beijing pia imepanua juhudi zake kwenye nyanja za kidigitali kwa majaribio yake ya kutengeneza sarafu huru ya kidigitali, yuan ya kidigitali, katika hatua ya juu zaidi ya uchumi mwingine wowote mkuu. Kupitia sera hizi, kuenea kwa sarafu katika mfumo wa fedha wa kimataifa kumeonyesha kukua kwa kasi tangu miaka 2000. Wakati huo huo, ushindani kati ya Marekani na China unazidi kuongezeka, lakini msaada mkubwa kwa Uchina. Kwa hivyo yuan inachukua nguvu kuanzia mwaka uliopita pamoja na kampeni ya kijeshi ya zaidi ya siku 400 ya Urusi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, vita vya Urusi na Ukraine vinatajwa kwamba huenda vimeifanya yuan kuwa nafasi ya tano katika fedha za kimataifa zinazotumika. Lakini pia wakati huu China imekuwa ikifanya biashara zake kwa kutumia fedha hiyo kimataifa. Uhusiano wa karibu na Urusi kufuatia kuanza kwa operesheni maalum ya Urusi huko Ukraine, Marekani ilianza kutuma silaha kwa dola kwa kuungana na washirika wa Magharibi kuweka vikwazo vikubwa vya kimataifa dhidi ya Moscow. Na inatajwa kwamba uwekaji wa vikwazo kwa Moscow umesababisha kukua kwa yuan ya Uchina, kwa sababu nchi nyingi zilikuwa hazipati huduma muhimu kutoka katika mataifa ya Urusi, ambapo huduma nyingi zilikuwa zikinunuliwa kwa fedha ya Marekani, dola.
Mkakati huo ulirudisha nyuma hata hivyo na kuifanya yuan ya Uchina kuwa mbadala inayong'aa kwa dola pamoja na euro kwa Urusi. Pia ilitoa nafasi kwa nchi hizo mbili kuimarisha uhusiano wa pande hizo mbili na kuifanya China kuwa mpinzani wa mfumo wa fedha wa kimataifa unaotawaliwa na nchi za Magharibi. Wiki hii Bloomberg imeripoti kuwa RMB imekuwa sarafu inayouza zaidi nchini Urusi, ikiacha dola nyuma kwa mara ya kwanza mnamo mwezi wa Februari na kupanua pengo mnamo mwezi wa Machi. Ingawa uwepo wa yuan katika soko la Urusi hakuna maana kwamba fedha ya Arabu haitumiki, lakini fedha zote hizi zinatumika wakati huu na ni kutokana na mipango ya China na Urusi kuhakikisha fedha yao inapaa zaidi ukilinganisha na dola ya Marekani. Hata hivyo, kupitia umoja wa BRICS ambapo wanachama wengi katika umoja huo wanakubaliana na Uchina katika matumizi.